Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Kituo cha televisheni cha NTV chajipata pabaya na kiongozi wa mawasiliano wa chama cha Azimio la Umoja kutokana na video na picha walizozipakia NTV asubuhi ya leo. Mkurugenzi huyo wa mawasiliano wa ODM Philip Etale ameivamia NTV kwa kuchukua picha za aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya na kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na wanasiasa kadhaa wa Azimio la Umoja wakati wa ibada ya maombi ambayo inaripotiwa kufanyika mjini Karen. Katika taarifa ya habari ambayo imetolewa na chanzo cha kuaminika cha habari, imebainika kuwa waziri mkuu wa zamani wa Kenya na kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement walihudhuria ibada hiyo ya maombi pamoja na wanasiasa kadhaa ambapo waliomba amani katika uchaguzi unaoendelea. Hivyo basi, picha moja yake Raila Odinga iliweza kusambaa mitandaoni huku Wakenya wakidai kuwa alikuwa akisinzia au kulala kwenye ibada. Akitumia akaunti zake tofauti za mitandao ya kijamii kueleza maoni na mapendekezo yake kuhusu suala hilo, Etale amemvamia mwandishi wa NTV ambaye aliweka picha ya kiongozi wa Azimio ambaye alidai alikuwa akisali. Kulingana na ripoti zilizotolewa na Etale, alidai kuwa ilikuwa ni vibaya kwamba waandishi wa habari hawakumpa Raila muda na nafasi ya kusali, pamoja na wengine wakisema kuwa hiyo haikuwa utaalamu. Nikiyarejelea maneno yake, Etale alisema hivi: "This is what we call professional idiocy. In media leadership, a journalist has to be guided by IQ. When a prayer is being said, people close their eyes. Again, only a fool would imagine someone can sleep while standing." Wakati akijibu chapisho lake, Wakenya waliotumia akaunti zao tofauti za mitandao ya kijamii kutoa maoni na mapendekezo yao kuhusu suala hilo, wamemwambia mwanachama huyo mashuhuri wa chama cha Orange Democratic Movement, wakidai kwamba mwandishi huyo alikuwa anafanya kazi yake kama vile mtu mwingine yeyote angefanya. Wakenya wengine walidai kuwa sio vyema kwake Etale kuwakashifu waandishi wa habari kwa kufanya hivyo, licha ya kwamba alijua kuwa ndivyo wanavyofanya kwa sababu wote ni waandishi wa habari. Basi mpenzi mtazamaji, umeweza kuyasikia madai yake Etale, na ningependa sana ungefika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yake kuhusu ujumbe wake. Basi ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.